Mtazamaji wa Global TV Online, mimi ni Mohamed Hussein, karibu katika Global Sports. Yani tunakupa updates za michezo zilizojiri katika soka la Tanzania, lakini kikubwa sisi tunalizungumzia kwa mapana ile kauli ya kocha Sven mara baada ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup kati ya Simba na Majimaji. Simba waliibuka na ushindi wa goli 5-0. Lakini katika press conference na waandishi wa habari yani baada ya mchezo Sven alipata fursa ya kuongea na waandishi wa habari, lakini kitu ambacho Sven alikizungumza ilikuwa alizungumzia swala zima la vyombo vya habari, anaviomba vyombo vya habari, wanahabari, mashabiki wa klabu hiyo wasiwaseme vibaya wachezaji, wasiwakosoe kutokana na kile ambacho wanaamini kwamba wachezaji wanajitoa 100% kwa ajili ya klabu.
But, and now I skip the sarcastic words, since Nigeria, we are suffering illness. There's not one player in the last 3 weeks that was not touched. And still, sick or not sick, they give everything for this club. They give everything for the jersey. So I'm asking everyone, media, fans, people in or out the club, to stop criticizing. Because these boys, they really give everything for the club. So instead of criticizing my players, talk about me. Talk about me, 1 or 2 strikers, 1-0 or 3-0. My color of my shirt, if I have to go to the barber shop to cut my hair or not. Talk about all these things and leave my players alone, because they give every day, feeling well or not well, they're giving 100% for this jersey and this club.
Sasa sisi Global TV bwana, napata fursa nikafikiria nikawaza, kwani sikutane na wadau wa habari wao wenyewe wanalizungumzia vipi? Nikutana na mhariri wa gazeti la Sport Extra, mhariri wa Champion, lakini mwandishi wa habari za michezo kutoka Champion na Sport Extra na waandishi wengine wamezungumziana na kile ambacho kocha Sven amekielezea mara baada ya mchezo ule, na walikuwa na maoni tofauti tofauti kama ifuatavyo.
Kwa upande wake anaweza akawa sahihi kwa sababu yeye ni mwalimu na siku zote mwalimu anapokuwa yani mfano ni kiongozi lazima watetee wale ambao wanawaongoza. Lakini pia sidhani kama waandishi wamewazungumza vibaya wachezaji wa Simba. Wamezungumza kwa kile ambacho wamekiona wanachokifanya, kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Ukiangalia kwenye mechi utaona kwamba mchezaji leo kacheza chini ya kiwango. Tuna haja ya kuhoji kwa nini amefanya vile, amecheza chini ya kiwango. Na katika kwenye kuhoji na tunahitaji kupata majibu ya kweli ili sisi waandishi tuweze kutoa taarifa kwa jamii kuonesha kwamba yule mmemwona amecheza chini ya kiwango sababu ilikuwa hii, labda majeruhi, alicheza kwa kulazimishwa, au labda aliamka siku zile haipo vizuri kiafya. Na unaposema kwamba tusiwaseme wachezaji kwa kile ambacho wanakifanya uwanjani, unatunyima sisi uhuru wetu, kwa sababu waandishi wa habari tuna uhuru wetu wa kufanya kile ambacho tunakiona. Tunaangalia mechi, tunajua hapa mchezaji amepatia au amekosea, tunajaribu kuja kuandika kile ambacho tunakiona, lakini pia ni sehemu ya kuwakumbusha wachezaji majukumu yao, namna wanatakiwa kufanya uwanjani, kwa sababu ukiangalia kama Simba imeenda kucheza kule Nigeria, imeenda kucheza Nigeria, lakini pia imeenda pia kucheza kule Zimbabwe, imepoteza kwa bao 1-0. Lakini kwa kiwango ambacho walikionyesha, tumeangalia mpira walicheza vizuri, lakini pia lile kosa la mpaka likazaa bao la Perfect Chikwende, utaona kabisa walinzi walizidiwa mbio na ule mshambuliaji wa FC Platinum. Kama pale unaweza kusema wachezaji walifanya uzembe kidogo, kwa nini sasa tusiseme? Tunawakumbusha majukumu yao waweze kufanya vizuri ili kuwapa mashabiki wao furaha kila siku, kwa sababu mashabiki wanapenda kuona timu zao zikishinda. Zikifungwa hata mashabiki nao huwa wanapiga kelele. Kwa hiyo Sven kwa upande wake amezungumza vile kwa ajili ya kuwatetea vijana wake ili kuwapa moyo kwamba wanaweza kupambana, wasisikilize maneno ya watu. Lakini sisi waandishi tuendelea kuzungumza yale ya ukweli, kuwaonyesha kwamba hapa wamekosea, kwenye kuwasifia tutawasifia, kwenye kuwakosoa tutawakosoa. Na sijawahi kusikia hata siku moja au makocha au hata wachezaji wakizungumza kwamba waandishi sasa hivi wanatusifia sana. Hakuna. Lakini kwenye mazuri wanapofanya huwa tunaandika kwamba wamefanya vizuri, wanapokosea tunakosoa. Ni hivyo.
Ni kauli ambayo huwa inatolewa na makocha wengi. Makocha wengi wakubwa huwa wanawalinda wachezaji wao. Ukiangalia kina Mourinho aliwahi kusema, Lampard amesema juzi tu.
Ukiwafuatilia kina Alex Ferguson alikuwa anasema na alikuwa anawaambia kabisa waandishi ya kwamba chochote kinachotokea kwenye timu kimuhusishe yeye. Na ukiangalia hata mara nyingi timu ikipoteza, kocha huwa anasema ya kwamba yale matokeo ni ya kwake, na ni ngumu sana kumwona kocha ambaye anamwangushia lawama mchezaji mmoja mmoja. Hiyo yote inatokea kwa sababu makocha wengi wanapenda kuwalinda wachezaji wao na kuwafanya wajisikie vizuri. Ni ngumu sana kumwona kocha anamponda mchezaji kwenye media, lakini swala la kwamba anasema msiwaseme kwenye mabaya, kwa nini asemi wasisemwe kwenye mazuri? Kwa sababu kama mchezaji anafanya mabaya ni lazima asemwe, si ndio? Media zipo kwa ajili ya kuelimisha, unaelewa, kukosoa, umeshanielewa vizuri. Kwa hiyo kama ni hivyo, kwa nini ziwe upande mmoja? Tusubirie tu siku Simba wakifanya vizuri tutamsema mchezaji amefanya vizuri, si ndio? Chama ana assist 16, amekuwa ndo mchezaji bora kabisa, amefunga magoli 15, si ndio? Mchezaji Simba akilewa akianguka kwenye mtaro tusiseme? Hapana, haiwezekani ikawa hivyo. Kwa hiyo kwenye waandishi wenyewe wanachotakiwa kufanya ni kwamba waichukue ile kauli kama amesema kocha, si ndio? Lakini wenyewe wafanye kazi yao kwa kufuata weledi. Weledi unasemaje, si ndio? Taratibu unasemaje? Hawamuonei mtu, si ndio? Unazungumza kitu cha kweli, kitu ambacho unaweza kukibalance, kikawa na uhakika. Hakuna mtu ambaye anaweza akaja akakukamata kwenye media kwamba kwa nini umesema hichi kitu wakati wewe una ushahidi wa kutosha, si ndio? Hakuna mtu anaweza akaja kwenye media akakuforce au akakwambia bwana usimseme huyu vibaya. Unasikia? Kama ulimsema kwa kufuata utaratibu. Sababu kuna kumsema mtu kufuata utaratibu. Wasikilizaji na wasomaji wa vyombo vya habari na watazamaji wenyewe wanapenda kupata vitu vyote. Yaani hataki kupata hata wewe leo ukitaka kupata tu kila siku positive, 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 kuna siku utachoka, si ndio? Lakini anataka negative na positive. Kwa kama kuna mazuri yasemwe, kama kuna mabaya yasemwe. Naona hilo ndio jambo la msingi zaidi. Yaani lisiwarudishe waandishi nyuma kuona ya kwamba sasa hivi wanatakiwa kwa sababu kocha amesema basi wachezaji wa Simba wasemwe, sio kweli.
Nafikiri ni kauli ambayo si nzuri binafsi, ukiwa na maana kwa maana kwamba wewe kocha uwazuie waandishi kuongea ukweli. Nafikiri sio sawa. Mwandishi hawezi akawekewa mipaka. Mwandishi yeye anaandika na anafanya kazi kulingana na kile ambacho anakiona na kile ambacho kimetokea. Sasa inapokuja swala la kwamba kocha anaingilia mipaka tena ya uandishi, nafikiri sasa yeye anataka kuwa mwandishi wa habari. Na sio kila baya ambalo linaweza likaandikwa, sio mabaya yote ambayo yanaweza kuandikwa. Kwenye Simba na Yanga hizo kuna mabaya mengi yanatokea, yanafanyika na yanatokea, lakini mengi huwa yanakupa yaandikwe wala kuyatoa wazi. Lakini kuna mengineyo yanakupa yanaandikwa. Na sio yote mazuri yakaya yanaandikwa, mengine mazuri nakupa yaandikwe vile vile. Kwa hiyo kote kuna mazuri yanaweza kaandikwa, mazuri yanaweza kaandikwa yasiandikwe, kuna mabaya yanaweza kaandikwa, mengine yasiandikwe. Lakini kwamba uzuri tufanyaje, tupeleke taarifa kwa nani? Kwa jamii. Nafikiri hiyo ndio kazi yetu sisi waandishi. Lakini kwamba kocha anapokuja kuingilia kusema kwamba wananchi wasingizia maji, wasiwaandikie mabaya wachezaji wao, nafikiri sidhani kama ni sawa. Nafikiri ni yeye kaongea hivyo labda kwa ajili ya kuwalinda wachezaji wake. Na hiyo ni labda tu kwa ajili ya katika kuelekea mchezo wao wa marudiano nafikiri na Platinum wa ligi ya mabingwa. Nafikiri labda kidogo ndo kaamua kidogo kuwatuliza wachezaji wake ili aonekane yuko pamoja na wachezaji wake, lakini si kauli ambayo ya sawa, kwa maana sisi wananchi tusifanye kazi yetu. Nafikiri sisi ni kazi yetu ni kuandika na kuandika taarifa sahihi na kufikisha ujumbe kwa nini? Kwa hadhira. Nafikiri ndo kazi yetu kubwa na sisi ndio jukumu letu tunalolifanya. Kwa sasa anapochukua maamuzi kuzungumzia kitu kama hicho, sidhani kama ni sawa zaidi, lakini kiomba kikubwa zaidi kwamba kocha anatakiwa afahamu. Nafikiri hii sio mara ya kwanza kwa makocha kulalamika, sana sana kama 7 kocha wa Simba sio mara moja kukaa kuongea kulalamika hivyo, kwa anaongea kile analalamika hiki, lakini kwamba uzuri kwamba tunaandika taarifa ambayo ilikuwa sahihi na tupotoshi. Nafikiri labda issue kubwa aitaka yeye akizungumza labda swala la mashabiki wa timu yake ya Simba kwa wazungumzia vibaya wachezaji wake mitandaoni. Nafikiri ndio kitu cha msingi, lakini si waandishi wa habari, na hakuna kibaya chochote ambacho kimeandikwa kwa waandishi wa habari kuhusiana na Simba kwa kipindi ndani ya kipindi hichi hapa. Imecheza imefungwa na Platinum kule nje, sina kama media ambayo imeandika vibaya. Media yote zaidi mwisho wa siku ya kuwasifia na kuwapa morali kuelekea mechi ya marudiano ili wafanye vizuri.
Hiyo ipo kwa makocha wengi duniani, si Sven peke yake. Ni kauli ambazo tumezishuhudia kwa makocha wengi, hata wa timu kubwa wamekuwa wakijaribu kuwa defend wachezaji wao. Lakini nikija sasa kwenye uwanja wa sisi kama waandishi, sisi kama wachambuzi, kalamu yetu ina jukumu moja: kuhabarisha, kukosoa, kuelimisha, kuburudisha. Kwa hiyo sasa tunapoona mambo hayaendi sawa, sisi ni lazima tutayaweka wazi, na tutakapoona mambo yako sawa hatutasita kusifia. Nitoe mfano, kuna masakata tofauti tofauti yamekuwa yakitokea hususan kwenye hizi timu kubwa za Simba na Yanga, na wamekuwa wakijaribu kutaka kuwa juu ya media. Ni jambo ambalo haliwezekani duniani kote.
Media itafanya kazi yake kama media na nyinyi mtafanya kazi yenu kama nyinyi. Na yamekuwa yakitokea mambo tofauti tofauti, unaweza kushangaa labda hizi habari mmezitoa wapi, lakini mwisho wa siku baada ya siku mbili siku tatu unaona yale yale ambayo sisi tumeyaandika au tumeyaibua yanakuja yanatokea, na mwisho wa siku mashabiki na wadau mbalimbali wanakuja kutuprize sisi kwamba ndo kazi yetu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo haviwezi kuepukika, lakini kwa Sven alichokifanya, yeye kama mwalimu yuko sawa, lakini kwa upande mwingine kuna baadhi ya vitu huwa vinaonekana. Kwa mfano unakuta labda timu inacheza na morali labda ya wachezaji iko chini, au kuna sehemu labda Dilunga au Miquissone au Morrison anatakiwa akimbie atoe pasi, halafu atoi pasi. Unataka pale tusimseme? Lazima atasemwa tu, kwa sababu yule yuko pale kwa ajili ya kuiwakilisha nembo ya klabu yake, iwe Simba iwe Yanga, Azamu, Ihefu, sijui nani, tutakusema tu, na ukifanya vizuri vile vile tutakusema. Tumekuwa tukimpraise John Raphael Bocco, anafanya kazi nzuri kwa takriban miaka kuanzia mwaka 2008 mpaka sasa ndo leading top scorer wa ligi kuu soka Tanzania bara, mfungaji bora wa muda wote. Lakini mtu kama Meddie Kagere, umeona kulikuwa kuna debates hapa, kwa nini, kwa nini, kwa nini, lakini unakuta labda kocha aliamua kusimamia msimamo wake na akipewa ile nafasi amekuwa anafanya vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakitarajia. Tumeona mchezo wa juzi dhidi ya Majimaji, anaingia dakika 72, kwa takriban dakika 25 alizocheza amehusika kwenye mabao matatu. Amefunga bao moja, ametoa assist ya goli moja. Kwa hiyo tunaona ni kwa kiasi kikubwa hivi vitu vimekuwa vipo, na sisi kama waandishi ndo kazi yetu kuvizungumza na hatutasita kuvizungumza. Kwa hiyo Sven alitakiwa kusimama yeye kama yeye kama kocha, na unajua unapokuwa kocha ni kama mzazi, ni lazima uwatetee watoto wako, lakini sasa kuna baadhi ya vitu kuna uhalisia lazima uzungumze. Kama kitu hakiko sawa tutakizungumza, kama kiko sawa tutasifia. Si ndo kazi yetu.
Shukrani.
Shukrani.
Maoni ya kocha yaheshimiwe kwa kuwa yeye ndio kiongozi tunasema wa ndani ya uwanja katika kupanga timu, katika kutengeneza miundo, falsafa, mbinu za kuhakikisha kwamba timu inapata ushindi. Kwa kile ambacho kinafanyika ndani ya Simba sasa hivi ni kizuri, sio kwamba kibaya. Timu iko vizuri kwenye ligi, kuna shika nafasi ya pili. Ipo katika nafasi nzuri ya kutetea ubingwa wake, lakini katika mashindano ya kimataifa bado ana nafasi nzuri ya kuendelea. Lakini maoni lazima yatoke katika sehemu mbalimbali. Hata ukiangalia kwa wenzetu ambao wamepiga hatua kwa Ulaya, utaona kwa jinsi gani juzi tu Liverpool imetoka kutoka draw na West Bromwich, lakini utaona watu walikuwa wanalaumu, wanamlaumu Curtis Jones ambaye alisababisha timu ikafungwa bao la pili. Kwa hiyo maoni yamekuwa ni hivyo katika ulimwengu wa michezo. Unajua kwenye michezo kumekuwa kuna uwanda mkubwa sana kwa kuwa ni vitu ambavyo vinaonekana. Yani kukosoa, kusema kitu fulani kuhusiana na mechi muda mwingi inakuwa ni kama maoni. Kwa hiyo kama kocha anatakiwa kuchukua yale ambayo yako sahihi, kurekebisha vitu ili timu ikawa vizuri. Na kwa wachezaji sio kila kitu unakichukua. Wachezaji ni professional, wanakaa, wanaelekezwa, wanafundishwa vitu vingi zaidi kuhusiana na mpira. Leo hii mifano mizuri na mingi tunaona katika ligi ambazo zimeendelea, kwa kuwa hata ligi yetu tunatamani kufikia kule ambapo kumefika. Kwa hiyo lazima uchukue mazuri yao na mabaya yao. Sasa hivi kuna uwanda mkubwa wa watu kutoa maoni yao, wanatoa kupitia Instagram, YouTube, ikishapandishwa video watu wanatoa maoni baada ya kusoma taarifa mbalimbali ambazo zimeandikwa watu wanasoma. Kwa hiyo maoni lazima wakubaliane na maoni, lakini sasa ni wao wenyewe kutumia akili kuchuja kati ya maoni mazuri na yale mabaya. Lakini tu kusema kwamba mpira uchezeke kimya kimya, hakutakuwa na mpira.